Servant of God, Margaret Mbande Obule. Although our hearts are heavy with grief, we also rejoice in the remarkable life and the life that Margaret lived, a life filled with faith, love, service, and unwavering dedication to God and her family. Bwana asifiwe. Piga makofi yako tafadhali. Margaret Mbande Obule was born 70 years ago. Majenzi mko hapa? Msaidie, tusaidiane tufike 70 tafadhali. Shosh is our role model. Aya, Margaret was born 70 years ago in a humble village where she began her journey of life, a daughter to the late Mzee Matthias Ndiaga, a sister to Beda and Koni. She attended Makunda Primary School, where her foundation of education was laid. Margaret was blessed with a caring heart and a generous spirit, qualities that will shape her life and inspire those around her. Bwana asifiwe. Her marriage life. She later married the late Cyril Obule, with whom she shared a life marked by love, perseverance, and faith. Together they were blessed with 8 children: the late Frederick Gaitan, Anastasia Kaki, my mom, Reverend Charles Ogombe, Virginia Matilda, Pastor Millicent Rachel, Elizabeth Obule, Jackson Mubiri, Lina Ruth. Margaret's love extended to her grandchildren, including Jake Obule, Lawrence Mulama, Winrose, me as I am reading this, I am the one, Chichi Mukabwa, Chris Molly, Vanessa, Abigail, Emmanuel, Franklin, Blessed, Alela, Jacob, Stacia Faith, Moses Cyril, Kaylee, Jane, Whistling Tour, Wisdom, and Anointed. She was a loving mother-in-law to Maurice William, my dad, Dorcas Ogombe, Bernard Odhiambo, Simon Alela, and Jimmy Mutua. She was also a cherished auntie to Otieno, Jacinta, Dennis Onyama, and Abigail, mother-in-law to Maurice Williams, Bernard Odhiambo, and Simon Alela, and daughter-in-law to Pastor Dorcas Ogombe. Makofi tafadhali. Her Christian life. Margaret was a woman of unwavering faith who worshipped and served diligently at Ushindi Baptist Church. Her role was an usher, prayer warrior, and mentor to many, left an indelible remark on the congregation. Later, she joined JCC Junda, where her faith continued to inspire and guide others. Her life was a beautiful testimony to God's grace and love. She was not only a mother, but to her own children, but also a mother figure to many in her community, offering guidance, prayer, and listening ear to those in need. Steadfast in prayer, always seeking to strengthen relationship with her Creator. As I conclude, her life was a beautiful testimony of God's grace and love. She was not only a mother to her own children, but also a mother figure to many in her community, offering guidance, prayers, and a listening ear to those who in need. Her faith in God was evident in every aspect of her life, and she remained steadfast in prayer, always seeking to strengthen her relationship with her Creator. At peace, reunited with her beloved husband Cyril and son Frederick. Though we will miss her presence, we are comforted by the legacy of faith, love, and kindness that she has left behind. Margaret's life was a shining example of how to live with purpose, passion, and unwavering devotion to God. Let us continue to honor her memory by walking in faith as she did and by loving one another as she loved us. As we lay her to rest, we know that heaven has gained a precious soul And Margaret's legacy will forever live in our hearts. May her soul rest in eternal peace. Mwambie mwenzako Mungu ametenda yaliyo yake. Thank you so much.
Wapi makofi mazuri kwa binti huyo, amejitahidi vilivyo na amesoma vizuri. Hayo mama amempatia. Hii familia ni waimbaji, hata hawa wanazaliwa wanaimba. Karibu Stacy.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stacia Faith. Mimi ni mtoto wa Bernard Odhiambo na Virginia Matilda Obule. Praise the Lord.
Yeah.
I'm a gospel singer and Margaret Mbande was my grandmother, was my mentor, and may she rest in peace. Thank you.
Amen. Makofi jamani, hata bila kuambiwa unanyoosha tu makofi. Usilale mzee, tunamaliza. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Lina Beda, ni mtoto wa Wilfred Beda na Peris Anyango, na huyu ni nyanya yangu.
Amen. Endelea. Endelea tu kwa laini yenu polepole.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Blessed Mami. My mother is Pastor Mili and my father is Simon Alela. Margaret is my shosh. Thank you. Bwana asifiwe. Kwa majina langu ni Moses na mamangu ni Virginia na babangu ni Virginia.
Msiongee, mwacheni.
Na huyo ni nyanyangu.
Utamconfuse bure tu. Makofi mazuri, makofi mazuri. Huyo kijana ni shapu sana, mimi nampenda sana. Mwerevu kupita maelezo huyu jamaa unamuona hapo hivyo. Anaongea hivyo lakini mwerevu sana. Asante sana. Karibu baba.
Praise God. Praise God once more. My name is Jacob Alela. My mother's name is Millicent Obule. My father's name is Simon Rajab. And Shosh is my grandmother.
Amen. Endelea Shosh. Shosh ndio hiyo grandmother. Inaonekana kama ni jina lingine, unaweza kufikiria alikuwa anaitwa pia Margaret Shosh. Hapana. Shosh ni
Bwana Yesu asifiwe.
Kikuyu.
Kwa majina naitwa Abigail, mimi ni mtoto wa Gaetano Obule na Shosh
Tumeelewa. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. My name is Franklin Ogombe Obule na mimi ni mtoto wa Pastor Charles Ogombe Obule na the son to Dorcas Wanji.
Amen. Asante.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Molly.
Huyu ndiye amekaa na mama sana karibu kwa familia hiyo, alikuwa anakaa naye kabisa pale nyumbani. Kwa hivyo ninaweza kumuelewa sana. Aha, turudi hapo kwa wakubwa.
My name is Joseph Oduor, son to Pastor Bernard Odhiambo and Virginia Matilda Ben. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Margaret was my grandmother and a spiritual pillar to me, and I think to all of us and to most of everybody who is here, and we are here to celebrate his life.
Amen.
Thank you.
Makofi mazuri, makofi mazuri. Hapa ninaona kuna future. Unasikia kimombo vile kina flow. Msalimie jirani yako muulize wakiongea kizungu naelewa. Mimi nakuruka tu translate. Karibu.
Praise God.
Amen.
My name is Mercy and Mama Margaret was my shosh.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Rose Mulama. Mamangu ni Anastasia na Margaret ni shoshangu.
Amen. Makofi mazuri jamani, tuwatie moyo watoto wetu.
God is good. Okay, mimi nimesimama, mimi nilikuwa hapa mnanijua naitwa Winnie, mimi ni mtoto wa Mama Anastasia. Nawakilisha huyu mdogo wangu hapa. Huyu pia ni mtoto wa Pastor Millicent Obule, anaitwa Joshua na ndio bishop wetu.
Amen.
Mbarikiwe. Nyanya ni mama, nyanya yetu.
Amina. Bishop huyo bado amebebwa na ni bishop. Anachupa mkononi anakunywa maji polepole bishop. Asante sana. Makofi mazuri jamani, tuko na bishop mdogo hapa. Huyu hamkumuintroduce huyu. Mtu mmoja amsimamie. Muongelee huyu. Mtu mmoja muongelee, tunajua hataweza. Unaitwa nani baba?
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto wa Millicent Obule. Huyu nani mtoto wake anaitwa Anointed.
Asante. Endelea Prince.
Millicent.
Asante. Na nyanya?
Huyu ndo nyanya.
Good. Makofi mazuri sana kwa kijana huyo mdogo.